Na klabu yetu, wanafanya kazi nyingi ya klabu yetu, na leo ni siku maalum ya Young Z kukutana na kufanya sherehe yao. Unajua tawi hili tofauti na matawi mengine ni kwamba tawi hili ni tawi linaloongoza pia kwa heka heka, lakini heka heka zake ni za ujana. Wakikutana bwana hawa ni party, ni party, alafu tunajadili namna gani tunakwenda kupeleka mbele tawi letu kwa maslahi mapana ya klabu yetu. Sasa hapa huyu ni mwenyekiti wa Young Z. Katikati palifanyika uchaguzi hapa, sababu ni tawi pia linafuata taratibu zote kama katiba ya klabu yetu inaelekeza. Pakafanyika uchaguzi na bwana Saidi hapa akabahatika kupigiwa kura nyingi na Young Z wengine na akaweza kushinda. Kwa hiyo historia sasa ya Young Z ipo mikononi mwa bwana Saidi. Kutoka hapa ambako amechaguliwa sasa rasmi kuwa mwenyekiti, maana yake ana safari ya kuiongoza tawi hili kufikia ndoto kubwa ambayo hata viongozi tuko nayo tunapolifikiria tawi la Young Z. Kwa bwana Saidi, hongera sana kwanza kwa kushinda.
Asante sana.
Hatujawasiliana mpaka uchaguzi umalizika na tulikuwa tunazingatia kusiwe na ushawishi.
Ya, ni kweli. Eh.
Kwa hiyo tukupongeze bwana, umeshinda kwa kura, manake umeshinda kihalali, hakuna mizengo mizengwe. Na tukupongeze pia kwa innovation hii ya kwanza ambayo mmeifanya baada ya kuchaguliwa. Mmeandaa kitu kizuri na nao vijana wanapenda haya, mmeandaa kitu kizuri ambacho kila mmoja atakuwa amefurahika nacho, lakini pia kwa vijana wengine ambao wako nje ya tawi, naamini wakiona activity kama hizi watahamasika kuja kujiunga na tawi la Young Z na kuwa sehemu ya vijana wa tawi hili. Ndio bwana Saade.
Bwana Ali, Young Z ni tawi ambalo asili yake ni kama mlikutanishwa mitandaoni Instagram, na ndiko ambako ulianza kuhamasisha. Watu wengi waliingia na hofu ya kwamba yawezekana msiweze kutimiza malengo yale ambayo matawi ambayo tunayafikika kikawaida yakafikiwa. Tuambie Ali, kwa muda ambao Young Z wamesurvive mpaka leo, malengo yale yameenda sambamba na matawi mengine ambayo watu wanaenda ofisini na mambo mengine yanaendelea?
Ya, lengo namba moja ni tawi hili kuwa active. Na kuwa active maana yake kuwa na wanachama ambao wanalipa ada zao. Hivi tunavyozungumza, kabla hatujakwenda kwenye mkutano mwingine, ukiulizwa tawi bora la Yanga ni tawi la Young Z. Kwa mujibu wa taratibu ambazo uongozi uliziweka, tukaenda kwenye mkutano mkuu na Young Z wakathibitika mbele ya wanachama ndio tawi lenye wanachama wengi na likapata sifa sasa ya kuitwa tawi namba moja la klabu ya Young Africans kuwa tawi bora la mwaka. Kwa hiyo hatuna tawi lingine mpaka sasa hivi, kile cheo kinashikiliwa na Young Z. Maana yake fikra ambazo tulikuwa nazo wakati tunafikiria tawi hili, zile fikra kina Saidi wamezienzi na hili tawi limekuwa active na limekuwa na wanachama wengi. Kwa hiyo mimi ukiniuliza naweza nikasema kwa zaidi ya 100% tawi la Young Z limevuka hata yale malengo ambayo tulijiwekea mwanzoni.
Wakati siku ya kwanza unalitangaza ile tawi, ulisema baadaye kutakuwa na Young Z sehemu mbalimbali nchini. Nakumbuka ulisema uligusia Arusha, mtaenda kule kuzindua Young Z. Vipi mpaka sasa hivi mmefikia wapi au kuna sehemu ambayo mmekwama?
Sasa kwa sababu tunaye mwenyekiti hapa wa Young Z Taifa, hii itakuwa ni swali lako, si ndio? Mimi nitamwachia yeye sasa. Haya ni mambo ya institution ya Young Z. Nisiyasemee kila kitu wakati mwenyekiti tunaye, tumeshamchagua hapa. Atakuja kulifafanua hilo na majibu yake. Huyu ni mwenyekiti wa Young Z Taifa. Kwa Young Z Taifa maana yake tumekusanya ma Young Z katika kila mkoa, kila wilaya. Kwa hiyo atakuja kulifafanua tujue tuna Young Z matawi mangapi kwenye mikoa ipi hapa Tanzania, na atogea pia mipango yake namna gani ambavyo wanaweza kuboresha au wanachama wakawa wengi zaidi. Lakini sisi kwa upande wa viongozi tumejivunia sana tawi la Young Z, na ziko nyakati tulikuwa tunawaacha mbali, kwa sababu katikati mwenyekiti nilikuwa namwambia kumekuwa na mizengo mizengo kidogo, kina Godi hao matawi yao Kimara Temboni huko, si wako hapa, walikuwa wanapiga piga mizengo kidogo. Ah bana, sasa kama uongozi mnalibeba tawi la Young Z na nini, kwa hiyo tukawaacha wapambane wasimame wenyewe, na leo wamethibitisha kwa vitendo kwamba wamesimama wenyewe. Kwa hiyo Godi, waambie na wenzako bana, sio kwamba tulikuwa tunawabeba Young Z, wanajimudu kweli, ndio maana tuliwaacha na bado wamepiga hatua Na tawi limekuwa imara na linafanya vizuri. Kwa hiyo sisi kama makao makuu tunawapongeza sana viongozi wa Young Z namna ambavyo namba moja ya kipaumbele ni wanachama, na wamekuwa na shughuli nyingi, ubunifu mwingi, wakisha wanavutia vijana wengi kuja. Hivi kwa mfano wewe unakuwa kijana wa Yanga miaka 26, 18 hapo 20. Leo watu wamejifungia kwenye mjumba kama huyo mjumba kama ule dressing room wetu ule wa nani? Wa Mbweni, ule White House la kule, jumba kama hili tu kubwa lina kila kitu hapo. Kuna nyumba vingapi huko ndani?
Kuna vyumba 6.
Vyumba 6 huku vimekaa, kuna swimming pool zipo kama 8 huko, watu wanaogelea tu. Si ndio? Alafu watu wanakesha humu leo. Si ndio Isa Dede? Tukimaliza interview waandishi mnaruhusiwa kuondoka. Sio mnaruhusiwa, mnatakiwa muondoke. Waanzi waendelee na shughuli zao eh.
Wewe mwenyekiti.
Mimi ni mwanachama wa Young Z. Kwa hiyo tukimaliza mahojiano si kuna chakula?
Mbona kama unatuweka bega unatupiga konga.
Yeah.
Msiondoke na njaa, mtakula. Mkishamaliza kula tutafunga lile geti sasa. Punguze punguze hizi kamera na nini. Kwa hiyo vijana wa Yanga ambao hawajajiunga bado na tawi lolote, tawi ndo hili sasa. Hivi ambavyo watazama watakiwa watafute mawasiliano. Sasa tutasema hata namba kidogo hapa.
Nikiangalia umri hata wa Allan Okello anastahili naye angeweza kujiunga.
Kelo yule ni Young Z mwenzetu. Young Z mwenzetu. Kwa mfano Diarra ni mwanachama wa Yanga wa tawi la Mzee Mpili. Umeelewa? Tawi la Mzee Mpili. Okello tutamuiba huku kwenye Young Z. Okello anacheza mpira, rafiki yangu amemfanya tukio baya yule nani yule? Rushine De Reuck. Ulimi katoa nje, mtoto mdogo.
Kagagare.
Yani yule Okello baada ya mechi huwa mama yake anamtafutia kile kichupa cha maziwa kile. Kwa muda mwingi ule ulimi wa kuonja onja utamu anaotoa nje. Kwa hiyo ni kijana ambaye tutamvuta huku, yeye awe mwanachama wa tawi letu. Yule Pacome na tawi lake liko Sinza.
Lipi?
Na wenzake wako Sinza. Sijui na lakini Tabata pia tutafuta mwanachama mmoja.
Mwanachama mmoja.
Sijui nani ana sifa za Tabata. Lakini Okello tutamvuta sababu ni kijana na siku tutaandaa mazingira, wala sio mbali. Ligi itapumzika hapa nafikiri mwisho wa msimu, mwisho wa mwezi huu. Patakuwa pana FIFA break hapa. Tutajitahidi, tutaarrange kitu hapa, kama sio vijana wote wa tawi basi wawakilishi wachache, tukutane na huyu Allan Okello kama kijana mwenzetu, tupate hiyo privilege, tukutane naye tumuelezee namna gani na sisi tunaelekea, kama kuna vizawadi zawadi tutampatia, si ndio bana?
Yeah.
Angalau tumuonyeshe kwamba hayupo klabu ya Wakongo peke yake, ni kama pia na vijana ambao pia wanamsupport kwenye shughuli zake.
Yupo na vijana.
Kwa hiyo tutaliarrange vizuri ili ligi ipumzika hapa katikati mwisho wa msimu na mwisho wa mwezi huu tuandae hiyo meeting ya Z na Okello. Na kuna vijana wengi pale, kuna kina Casemiro hao, kina Sheani, kina Ninju, kina Buba, kina mwenzenu huyo.
Ninju.
Wapo hao, mkutane nao, mkutane nao mumuelezee mambo mbalimbali.
Buba naye Young Z Buba.
Young Z mwenzetu huyo.
Buba na kukubali.
Diamond.
Hauna baya. Buba jameni yupo na Young Z mwenzetu.
Bwana mwenyekiti, leo hatukuonana pale.